Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliye mbele ya madhabahu katika mtandao huu, katika kipindi na madhabahu ya Bado Kuna Ushindi. Anza na Bwana kwa neno la Mungu, lakini pia kwa maombi, ili ukitoka hapo kwenda mbele unaenda ukiwa mshindi. Kwa hiyo siku hii ya leo nina neno la Mungu ninalotaka kukushirikisha, litakalokuwa mkate wako wa siku ya leo na la kukupa ushindi katika kila hatua utakayoiendea. Hebu wewe uliye karibu, mshirikishe rafiki yako, mwambie kile kipindi chetu kizuri cha Bado Kuna Ushindi kiko tayari na kinawahitaji watu walio na kiu ya kumtafuta Mungu na wale wanaoyahitaji mapenzi ya Mungu. Aliye mbele yako ni mimi mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, mchungaji, na niko tayari kabisa kukushirikisha uzuri wa Mungu kupitia neno lake. Kaa sawa sawa. Inawezekana unanisikiliza kupitia redio yako, yamkini uko katika gari lako unasafiri, unaenda mahali, uko kazini, lakini hapo ulipo ushindi uko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninakuletea ujumbe unaopatikana katika kile kitabu cha Zaburi ya 23 ule mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka ule mstari wa 6. Nitasoma hii mistari michache hapa, na ninaamini bado kuna ushindi, na kupitia mistari hii Mungu atakupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya kuanza, naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninalibariki jina lako na kukutukuza mno. Ninambariki msikilizaji wangu pale alipo. Huyo ni balozi sahihi wa mapenzi yako. Kila atakachokisikia na kukipokea, fanye kukishuhudia, kwa maana Bwana umekusudia kumtendea makuu. Ninakutukuza kwa kuwa Bwana umeachilia na roho ya kuelewana na neno lako. Asante kwa huruma zako na upendo wako wa pekee ambao Mungu umeumimina juu yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, nitasoma maneno hayo kwa jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongeza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi ni mtu muhimu sana katika maisha ya imani ya Kikristo. Ni mtu ambaye ameyapitia maisha ya aina mbalimbali. Alipita maisha ya umasikini kabisa, akichunga ng'ombe wachache na mbuzi wachache wa baba yake. Alipita katika maisha hata ndugu zake walimkataa. Ukisoma ile Zaburi ya 69 unagundua wazi kabisa ya kwamba hata ndugu zake walimuona kama ni kituko hivi. Lakini Mungu alikuwa na kusudi lake. Ni mtumishi wa Mungu ambaye alitabiriwa kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitabu cha Zaburi hakizungumzi habari ya hadithi za kufikirika. Zinazungumza habari ya maisha halisi, maisha ambayo aliyaishi shujaa huyu ambaye alianza kwa imani na kumaliza kwa imani. Anazungumza maneno haya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unajua kwa nini anatumia neno mchungaji? Kwa kuwa anajua na aliifanya kazi ya kuchunga. Anafahamu siku zote kondoo huwa wanamtazama bwana wao kwa kila kitu. Wanamtazama kwa ajili ya kupelekwa kwenye malisho ya majani mabichi, wanamtazama kwa ajili ya kupelekwa kwenye maji, wanamtazama wanapokuwa wagonjwa, wanamtazama wanapopita katika dhiki mbalimbali, wanamtazama kutetewa wanapotaka kushambuliwa na maadui wakali. Kwa hiyo Daudi alikuwa na experience hiyo, alikuwa na uzoefu huo katika namna ya kipekee kabisa. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini watu wengi leo wanakutana na dhiki na shida mbalimbali? Hawajamfanya Bwana kuwa mchungaji wao. Huwa wanapenda kujiongoza wenyewe, huwa wanapenda kujilisha wenyewe, huwa wanapenda kujitetea wenyewe.
Na mara nyingi kwa sababu adui ana nguvu kuliko wao, na mara nyingi kwa kuwa adui ni mwerevu kuliko wao, wanaishia kupigwa, wanaishia kuanguka, wanaishia kukata tamaa. Aliangalia maisha ya kondoo, aliangalia jinsi alivyopambana na dubu na simba na kuwashinda kwa ajili ya kutetea kondoo. Aliangalia jinsi ambavyo Daudi alivyoweza kutumia gongo lake na kombeo yake kuwatetea kondoo wake. Aliangalia alivyokuwa anasumbuka kutafuta majani, wakati mwingine analala porini mahali ambapo hakuna hata nyumba. Kwa nini? Kwa sababu kondoo walikuwa na thamani juu ya Daudi. Na mimi nataka nikwambie, mateso unayoyapitia wewe, dhiki unayoipitia wewe, bado hujamfanya Bwana kuwa mchungaji wako. Bado hujamfanya Bwana kuwa mlinzi wako. Bado hujamfanya Bwana kuwa mpaji wako. Bado hujamfanya Bwana kuwa vyote katika yote kwenye maisha yako. Ndio maana unaonewa na adui, unaonewa na wachawi, unaonewa na magonjwa, unaonewa na udhaifu, wanakutesa kazini, unanyanyaswa katika ndoa, kila mahali unateseka. Kwa nini? Bado Bwana hujamfanya kuwa mchungaji wako. Yesu aliwaambia katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 10, anasema hivi, kondoo wanaijua sauti ya Bwana wao, hawawezi kumfuata mgeni, wanajua akitangulia wanafuata. Na mimi nataka nikuulize wewe, katika dhiki yako, je, umemfanya Yesu kuwa Bwana ndiye mchungaji wako? Umemfanya Yesu ndiyo mletaji dawa katika shida yako? Umemfanya Yesu ndiyo mteteaji kwenye ndoa yako, kazini kwako? Hilo ni swali ambalo ninakuachia wewe ujiulize. Lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Aliyagundua maisha ya kondoo, kama vile kondoo walivyopata msaada kutoka kwake. Anawatia watu shime na wao wamtazame Mungu kama ndiye Bwana wao katika mambo yote, ili mimi na wewe tukigeuka kuwa kondoo, nataka nikwambie, na tukiwa kondoo wa Bwana Yesu, hakuna kitakachokuwa kikuu na chenye mateso katika maisha yetu. Nakupa shauri leo, hebu chagua kumfanya Bwana kuwa mchungaji wako. Yeye anasema ni kweli nimepita kwenye bonde la mauti, bonde la mauti, lakini anasema sitaogopa mabaya. Kwa nini haogopi mabaya? Kwa sababu anajua kuna silaha ya Mungu. Anasema gongo la Mungu, maanake silaha ya kuwapiga maadui. Anasema fimbo yako, maanake ni mamlaka ya Mungu katika maisha yake, vinamuongoza katika dhiki hiyo. Daudi anasema Mungu huyu ambaye mimi nimemfanya kuwa Bwana wangu, nimemfanya kuwa mchungaji wangu, ni kweli wanakaa vikao kutaka kuniua, ni kweli wanakaa vikao katika kutaka kunitesa, lakini anasema Mungu, katika hiyo hiyo dhiki utaandaa meza machoni pa watesi wangu, wale waliokudharau, waliokucheka, waliokuaibisha, waliokukataa. Mungu anasema hapo hapo ataandaa meza ya ushindi wako. Wale ambao leo wanakudharau, siku moja watakuja kushangilia karamu yako, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wako. Sikiliza, tunapozungumza habari hii, unajua zamani wafalme walikuwa na njia nyingi za kutesa watu. Kulikuwa kuna mapango ambayo kama vile yale mashimo ambayo alitupiwa Danieli. Kwa hiyo katika yale mashimo kulikuwa kuna kaa simba na nini na nini na nini. Na mara nyingi mtu akionekana mkorofi alikuwa anaambiwa apite kwenye kamba inayopita kwenye lile shimo. Na wakati ule anapita, wale simba wanakuwa wamefunguliwa wako pale. Ukikosea, ukianguka, simba wenye njaa wale wanakulalua, wanakumaliza kabisa. Lakini Daudi katika mapito yake yote, katika maisha yake, unasikiliza, wakati ule amempiga Goliath, aliambiwa atamuoa binti mfalme. Na mfalme kwa sababu alitaka kumwangamiza akamwambia amletee magovi ya Wafilisti 200. Yaani akapigane awaue Wafilisti maaskari, alafu alete magovi yao kwa mfalme. Si kwamba yule bwana alikuwa anataka kumuoza binti yake, lakini alikuwa amemtegea mtego wa kuhakikisha anamkamata ili afe. Lakini Daudi alikuwa anajua jambo moja, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Leo kama utamfanya Bwana kuwa mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Ni kweli wataweka kamba ya hatari ili upite uanguke, lakini utapita kwa ushindi, kwa kuwa Bwana atasimama kuwa gongo lako na fimbo yako. Na kutangazia leo, siku ya leo, liko gongo la Bwana na fimbo ya Bwana kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya aibu yako. Na Mungu atakunyanyua na utaanza kwa upya kwa ushindi katika jina la Yesu, kwa kuwa ushindi bado upo. Na Mungu akubariki. Baada ya kunisikiliza siku hii ya leo, wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha, ni wakati wako wa kumpa Yesu Kristo maisha. Ni wakati wako wa kumchagua Bwana kuwa mchungaji wako. Nifuatishe maombi haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, Naomba unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute maovu yangu yote. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya dhambi, mama yangu alinichukulia mimba hatiani, lakini wewe wapendezwa na kweli iliyo rohoni, na utanijulisha hekima kwa siri. E Mungu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, ondoa jina langu katika kitabu cha familia na ukoo, andika jina langu katika kitabu cha washindi na cha mwanakondoo. Tangu sasa nimekuamini na wewe ni mchungaji wangu, nami nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nataka niombe na wewe ili uanze na Bwana kwa ushindi, kwa kuwa bado kuna ushindi. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye una matatizo mbalimbali, neema ya Mungu iko juu yako na Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili yako. Baba, kwa ajili ya mtu huyo mwenye dhiki na shida mbalimbali, yule ambaye amekuchagua kuwa Bwana na ni mchungaji wake, ninamsogeza mbele ya madhabahu ya ushindi kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila mfalme wa kuzimu, ninakwenda kinyume na kila mitego iliyotegwa juu yake, ninakwenda kinyume na kila kamba za kuzimu zilizomfunga, ninang'oa kila pando lisilo la Mungu katika maisha yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza baraka, ninatangaza ushindi, ninatangaza kuinuliwa. Yale yaliyokuwa hayawezekani yakawezekane sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yule aliyekuwa amesauliwa akumbukwe leo, yule aliyekuwa amekataliwa arejewe leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru ulinzi wa Mungu njiani, ninaamuru ulinzi wa Mungu kwenye magari, ninaamuru ulinzi wa Mungu kwenye chakula, ninaamuru ulinzi wa Mungu siku nzima ya leo. Mungu awe baba yako na mchungaji wako katika jina la Yesu. Pokea, amen. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Wewe ni rafiki wa thamani sana. Usiache kuwashirikisha wapendwa katika mbalimbali. Lakini katika hii channel yetu ambayo ni changa inaanza, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, kwa kuwa tunahitaji kushinda, bado kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ni kipindi rasmi ambacho Bwana amekileta mbele yako, kina nguvu ya kubadilisha historia ya maisha yako, na Mungu atakubariki. Amen. Namba zetu ambazo unaweza kuwasiliana nasi kwa ushauri na kadhalika, unaweza ukatupata kwa namba zifuatazo. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Nitarudia tena, alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Namba nyingine unaanza na alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Nitarudia tena, alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Mungu akubariki. Namba hizi zinapatikana pia kwa WhatsApp. Wale ambao wako nje ya Tanzania unaweza ukanipigia ukaniandikia message, tutaweza kushirikiana. Unaweza ukauliza maswali, tutajibiana. Lakini kumbuka, kuna kipindi kitakachokuwa kinatoa mafundisho marefu yenye series. Hicho kipindi kitakuwa kinatoka kila siku. Asubuhi utakutana na hiki Bado Kuna Ushindi, na jioni utakutana na kipindi kinachoitwa Bado Kuna Tumaini. Washirikishe wapendwa wote, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa heri ya kuonana, na Mungu akuinue. Endelea kutuombea, endelea kutushauri, na Mungu akusaidie. Amen.